Black
Black na hii pia black.
Hata Baba Taraji, Baba Tahia ni black.
Ni black. Oh, kwa hiyo black plus black ziko tu Coy Mzungu.
Esma ukiwa mweupe wewe, pita tu kushoto. Pita kushoto, kimbia mbio.
Okay. Black plus black ziko tu Coy Mzungu.
Koi Mzungu. Yaani sasa Koi kaja kuchukua uso watu wote wale.
Okay. Ni
Ndio kachukua yeye kama meza. Koi.
Juma.
Juma ndugu yangu.
Ila uso wake ni wa kung'aa, kuteleza. Koi handsome boy. Fua fua na vile ndio mtoto wa kiume anatakiwa kuwa.
Sana. Ana body bodybuilder, body nini kitu gani?
Mtafutaji.
Mtafutaji anatafuta hela, alafu anahudumia.
Alafu jamani
Ukienda kwa Esma friji limejaa.
Ah, wewe.
tulivyosema
Anahakikisha kwanza kwa hiyo asubuhi.
Mtafute, mtafute. Mtafute kucheza naye, mtafute, mtafute.
Mtafute kucheza naye, mtafute. Kwa hiyo unajua anakaa Mbezi Beach na yeye. Kwa hiyo karibu kabisa na Esma.
Ndio maana nimeona moja na Niko ikaposti anafanya mazoezi Mbezi Beach kama amemtagi Esma
Na Dida.
Ndio.
na Esma akauki kwenye peji yako.
Anaanzaje?
Yaani ndio unaanza kunipa Esma
Dida
Dida wewe mbea, ndio maana ukaniambia jana.
atuambiani. Ah, we samahani, we sijakueleza habari hizo.
ndio maana ukasema Dida, wewe ulikuwa wewe mwenyewe ukaniambia na Juma, kama ukivuta nani picha, motivation ya kuanza gym ya Juma pamoja na Esma imetokea wapi?
We Esma mwenyewe anajua nani katoa habari hizi. Ah, hiyo ndio motivation
Mimi
Imetokea wapi?
mwenyewe.
kiukweli, mimi hadi kuanza mazoezi ni Coy Mzungu.
Umeona?
Na wewe na kweli ulikuwa unafanya mazoezi na nani, una mambo wewe unajua siku nyingi.
Sasa wewe Dida ulikuwa uelewi kitu kimoja kwenye uzinduzi wa 4 ile, wakati tunatoka pale kila tukimfuata Juma na ndugu zetu wanatu
Sasa pale sio pale, pale zilishachanganya vishanoga.
Nimebaki mie tu kupata jambo langu.
Sasa silikuwa nani kumbe
Na hapa nimeona umeposti wamekumbatiana kwa muda mrefu.
Mimi sasa nimepost Instagram huko kina Esma ana furaha.
Kwa yule uliopost.
Unajua mimi Esma akiwa na furaha najua.
Ah, unajua kukipenda choroho ni kujiachia tu.
Yaani Esma anajua kabisa hapa penzi lake hili ana furaha moyoni.
Bado dada yenu hapa.
Yaani amejiachia kwa sababu Coy Mzungu bwana, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kidogo anachokipata. Apendi Yesu Mario. Friji linajaa, anajua watoto zake wanataka nini ndani ya friji, kama ni ice cream zimeisha, kama kuna masamaki, kama kuna michele ndani inahitajika. Hakai mbali. Asubuhi sasa alichokifanya, si ana usafiri wake, kabla hajaenda gym, anamchukua Taraji, anamchukua Tahia, kila mtu anampeleka shuleni kwake na school bus yako, ma school bus. Lakini dadi anapeleka watoto shule, alafu anaenda
Koi, umejipanga baba.
Dida, wewe uishi
gym asubuhi. Akitoka gym anaenda zake Kariakoo dukani.
dream husband kama hivyo.
Mimi nawishi kupata mtu ambaye nitampenda afu yani tukawa hivyo. Pambe tu
Sasa
Mambo yanaenda vizuri.
yani.
kijana anajiongeza hivyo, unashindaje kupendwa?
Alafu kitu kimoja, Koi nje ya mambo yote.
Na sisi mkwa mie.
Hapa nilikuwa nasema watu wanasema yule anatangaza biashara yake afu kazi yake ndo ile.
Ni comedian
Ni comedian, ni mtafutaji, lakini pia ana hofu sana ya Mungu.
ya Mungu.
Hapa ile nini kipindi chetu cha gospel kile kila Jumapili anakuja anaabudu na mama yetu Lilian Mwasha pamoja na Masanja
Jumapili na Masanja mkandamizaji.
We Lili sio mama yako, dada
Mkandamizaji.
Dada yako yule.
yako.
Mama tunamuita kwa sababu ni nani, ameelekea kwenye ngozi uwezo wa kiroho, ndio maana tunamuita mama.
Hapana babu Idi. Basi mimi ili penzi la Esma na Koi Mzungu nalijua na mimi hapa niseme.
Mama Lokata. Ulikuwa unaliona. Unalijua siku nyingi. Juma udugu wangu hata kuniambia mie.
Subiri nikwambie sasa, nakuja huko Dida.
Wewe Dida, si jana ndio ulikuwa umemshtua kumwambia mbona unahisi?
Dida ndio umenikumbusha.
Sio umesema hivyo jana. Sisi wote tulikuwa hatujui au mlikuwa
Mimi hebu endelea kwanza maana naona kama mambo yananielemea.
Tulikuwa Cheka Tu. Kuna siku niendaga Cheka Tu pale Mlimani City, akapanda Coy Mzungu, kala suti yake moja imenyoka vibaya mno. Unajua kuwa na bodi ya tangu wote nakaa.
Hatari.
Koi msafi vibaya. Mimi nilichokifanya nikampiga picha Koi kwap. Nikamtumia Esma kama kawaida. Pap. Esma nini? Akanijibu hivyo. Nikamwambia, umemuona kijana au hujamuona kijana hapo stejini? Kwa sababu mimi sipendi Esma akiwa single. Nataka awe na mwenzake anakuwa na furaha ile ya kudumu. Na furaha na vitu vyake anavyovipenda mimi navijua. Umeelewa vizuri? Kama BFF wake. Nikamwambia umemuona kijana Esma? Akamwambia hapana, mweusi sana siwezi. Nisamee. Juma hapana. Hata kama ndio nataka niwe na furaha kwa huyu, mimi siwezi.
Juma, mbona unaanza kutoa siri za gereji tena kama wanatumia
Ndio nakuja huko.
Dida mwache amalize, kumbe alikataliwa kwanza kwa.
spana?
Alikataliwa kwanza. Mara ya pili nikatuma tena picha
Hii ni kwa mujibu wa nani?
wa kwangu mimi.
Wa Juma Lokole.
Nikatuma mara ya pili picha. Nikamwambia bwana wewe bibie, unamuona mbona mimi jicho langu na moyo wangu upo hapa kwako wewe, na ndio maradhi yako. Sitaki Juma, tuheshimiane. Sitaki, sitaki, sitaki tena. Nimekuchoka.
Kumletea vienga kila siku.
Kuniletea vyenga kila siku sitaki, niache nipumzike. Kwani kuwa single ni tatizo?
Kwani nimebubuka wapi? Sinafanya mazoezi. Akaanza kunidoboa kidogo. Basi sikukomea hapo. Mimi siku na siku nyingine sikwenda cheka tu pale Mlimani City, sikwenda. Ile siku ndo Mungu aliwakutanisha Esma na Coy Mzungu.
Kawaje?
Sikuwepo. Esma alienda. Kama kuna video moja uliona, Esma alikuwa anatunza hela, alikuwa anamtunza Jay Melody, alikuwa anaimba.
Ile siku hamkuwepo kwa sababu gani unajua? Ni siku ambayo ilikuwa inafanyika Ijumaa, nyinyi mpo wapi mtaani
Kisarawe.
Kisara, yes.
Kisarawe.
Sali.
Kwa maana yake siku ile anapanda na Dida pale jukwani, Dida anajua kwamba yule
Siku nyingi anajua Dida.
We samani, mimi nilikuwa sijui, mimi sina ninachokijua ndo mmeniambia nyinyi.
Si mlipanda wote mabandindindi?
Kutulipana ndio maana aliniambia kwamba mimi mwenzie empty. Yeye aliniambia kwamba wa kwangu yuko nje. Dida mimi ni naye wa kwangu yuko nje, kumbe ndo Coy Mzungu.
Koi masaa 24. Koi masaa 24 kwanza mchana anahakikisha kwamba kipindi ambacho kabla ya Ramadhani Esma anakula, anamletea ile lunch box pale dukani. Koi dukani akauki.
Kwa hiyo shemeji yangu visio vya mwanzo mwanzo tu hivyo.
Na vile viendelevu tukwambie kabisa, na nitakutafuta ndugu yangu baada ya hili, kwanza nisamee.
Viendelee.
Najua saizi labda kama umelala, umetoka mazoezini ama unasikiliza, tutaongea baadaye baada ya kipindi. Mswame, hii ni ajira kama ajira nyingine.
Ura. Ndio.
Na hapa nipo kwenye kipindi. Bwana, tumebahatika ya kumrekodi Esma bila mwenyewe kujua. Sauti ya Esma iko hapa. Twende tumsikilize kwanza Esma, alafu umsikilize, alafu baadaye tutakuja kumsikiliza Coy Mzungu. Wote wawili nimewanasa kwa vile ninavyojua mie.
Haya. Pia amekuja tukatukutana Idris nje, kasimama pale. Anataka tena shemeji yake awe Idris.
Anataka nani?
Jamani, sio wa staili hiyo.
Akuja ita shemeji.
Sio mnakuja kuja tu. Waongo bwana wewe, wewe unafikiria anayekuambia I love you anamaanisha?
Masha, hapana, hapana ndo baraka. Kwani unafikiri
Sasa mimi
Kwani ni baraka hiyo Babu Idi? Sio baraka.
wewe si umeona kama hivi Juma
sasa
Wanaume wajanja wanaambiana mjini kajaribu na wewe.
anavyokuambia? Mabandindindi nini kwenye show ya kwanza
Sasa hii sio sehemu ya majaribio.
ya Zuchu kamkataa.
Esma kamkataa. Mabandindindi mtu anakuja kukubali.
Esma kakolea jamani, Dida mdogo wako kashikika.
Ndio nasema hivi ashikike tu ndugu yangu, wapendane.
Hajiwezi Esma. Esma ana nguvu za kufanya gym masaa 24, anafanya mazoezi kama mweu.
Hebu tumsikilize Esma kwanza hapa ndugu yangu, umeshikika ndugu yangu we. Sio mimi Esma, ndugu yako Juma Lokole.
Ni Juma Lokole.
Ana akili ya kutafuta hela. Wewe unapenda pesa Kibaki.
We. Ndugu yangu, kweli rafiki yangu, naomba niache.
Na Pasaka basi ukampigia ifa ya sungula wewe. Maana simu zote zinatumika.
Eh?
Ulikuwa unaongea naye?
Wako.
Maana simu yake inatumika, simu yake inatumika.
Mimi naongea na mtu wangu wa Kariakoo, nataka niende Kariakoo.
Ajambo lakini Koi.
Nani? Wewe kwani ulikuwa unamaanisha nini?
Nilikuwa namaanisha wewe umempigia Koi muda ule, nikasema Esma kashatoa boko sasa.
Una wazimu we.
Mahaba nginda nginda, dada umeshikika.
Wewe mambo yako yamefuata nini hapa?
Sasa basi shemeji yangu, unanipangia cha kukuambia.
Una vituko wewe. Mimi nidhani sijui unaniambia nani nimempigia. Nilikuwa naongea na nani, na mtu wangu wa nani wa vitambaa.
Make nimempigia Koi, naona simu yake inashikika, inatumika. Nilikuwa nakutafuta nikampigia Koi.
Sasa kwa hiyo mimi naongea na Koi siku zote, eh? Afu wewe Juma, embu acha hayo mambo.
Masaa 24 mnaongea na chati, umekula, umevaa nini, mazawadi kama yote we, hebu niache.
Juma niache. Wewe hayo maneno umetolea wapi? Eh?
Sasa mimi sijui tena kama Koi shemeji yangu unanilimit tena.
Make kwanza ngoja nicheke.
Lakini mimi nakwambia pale unadeka sana, una raha, mnaendana.
Yaani ni mie. Wewe, kwa mimi kila mtu nitakayekuwa naye karibu bwanangu. Basi tutakuwa na mabwana dunia nzima.
Kwanza pale unajua mkipata mtoto, mtoto wenu anataka kufanana na mtoto yule wa nani wa Cardi B. Sababu wewe mweupe Mwarabu kama Cardi B, yule mwingine mweusi si kama mume wake Cardi B.
Nakujua wewe.
Unajua nini?
Ukionaga watu wako karibu unapenda kuwapa watu wenzio mabwana.
Sasa nikupe bwana.
Hapo tena unanipa mimi bwana, niwe bwanangu Koi. Koi rafiki yangu. Ukae kwa kutulia kabisa.
Kwa rafiki yako.
Besti wangu.
Wakati mmeonekana Serena Hotel jamani, ile siku ya birthday tulikuwa wote, lakini watu ndio wamesema wameona.
Ukae. Tulionekana sisi tulikuwa wote na wewe. Wewe si ndio ulioalika, mimi ndio nilioalika.
Ndio.
Sasa sema hivi Esma, nataka ukae kwa Koi, usiseme tu kwamba eti yo sijui nini.
Au mpaka
Wewe ndio umetualika. Leo hii tena wewe tena unanipa Koi. Kwa mimi sitaki kuwa na marafiki.
nyie kumbe ndo mnataka mpaka mwandiko ile Esma chafua hali ya hewa.
Kuna maneno ambayo mimi sijawahi kuandikwa. Kwa hiyo I don't care.
Lakini ikitokea Mimi binafsi kama BFF nimeridhia.
Hebu acha hizo story. Ikitokea vipi yani?
Wewe je? Ah, ilo hemo, umehema ile kutoka rohoni.
Hebu niache mimi. Hata sijaema, wewe unanijua vizuri, lakini na mimi nakujua vizuri. Ukiona niko karibu tu na mtu unataka kunipa bwana. Yaani wewe utakayeridhika naye wewe, unahisi wewe kwa huyu atakuwa na Esma, basi unanipa tena. Esma kuwa na huyu. Kwa hiyo wewe maamuzi yangu yashakuwa serikali yako, yashakuwa kwako. Au
Mimi yule kwanza ukimwona gentleman, handsome boy, lisafi.
huo gentleman huo wa kumuona hivi ndio umemuona gentleman.
Ana akili ya kutafuta hela. Wewe unapenda pesa Kibaki.
We. Ndugu yangu, kweli rafiki yangu, naomba niache.
Na Pasaka juzi uliwapikia biriani, ukanitosa mimi, ukawapikia wao comedian wote cheka tu biriani, mama comedian.
Na huo urafiki wewe ndio umetuunganisha. Naomba saa ngapi? Saa ngapi?
Ya nini?
Saa ngapi? Saa ngapi?
Lakini sio ubaya.
We kaka.
Kwani kuna ubaya?
Ila Juma wewe. Unajua kuyazua.
Si azui. Mimi na alafu shida yako unakuja kunifisha baadaye kuja kulalamika.
Juma.
Oh, imekuwaje? Imefuaje mitandaoni huko? Ah, shughuli zako. Bora tuongee mimi na wewe nikupe ushauri ulioshiba.
Hivi afu kwa nini kila mtu akiona mimi mtu na mtu karibu lazima aseme eti mimi mtu wangu? Kwa nini?
Kwa sababu sasa hivi naona
Kwa mimi sitakiwi kuwa na, kwa hiyo mimi sitakiwi kuwa na marafiki wa kiume.
eti wenyewe mnaitana best friend.
Natakiwa niwe Wewe mbona wewe ni best friend wangu kwa sababu huwaga tunaongea vizuri sana.
Best friend ya wapi yule muhaya we Mwarabu?
Haijalishi, lakini best friend wangu. Yaani ni kwamba, yani unajua ukipata mtu ambaye unakaa naye unacheka, mnapiga story, story zenu zinaendana, basi unakuwa best friend, mnashauriana vitu vingi vya maendeleo, basi anakuwa best friend wako kwa sababu wanawake unajua.
Ila kuna mimi napenda
Wewe mwenyewe ulishaniambiaga marafiki wanawake nuksi. Basi natafuta marafiki, natafuta best friend wa kiume.
wanawake nuksi kweli.
Pia na shida.
Sasa sikiliza. Tena kwa sababu anauza viatu, anauza vitambaa, wote wafanya biashara. Mtapendezana kweli yani.
Kweli.
Kwa hiyo anapenda kula nini?
Mimi nitajuaje?
Nataka nikualikeni nyumbani, nisipowapikia chakula mnasijua mtanchamba.
Nikuulize wewe. Nikuulize wewe ulomwalika siku ile Serena.
Sasa ile si iftari tu ya kawaida.
Si ulimuona pale alikuwa anakula nini?
Sasa wewe si vitu vya hotelini, nataka kama anapenda ugali, maana mtu wa mazoezi, mtu wa gym, body lile. Esma ukikumbatiwa ukilala kwenye fua lile unalala, unakoroma. Utaki vimbaumba.
Malizia nikimalizia kuvichekesha.
Utaki vimbaumbao. Ila umeupiga mwingi. Kuna watu wataumia sana. Sana.
Yaani Juma wewe, wewe Juma wewe, Juma wewe, unajua kuyazusha. Juma wewe, Juma wewe, nakuita mara tatu. Juma, Juma, unajua kuyazusha.
Sasa unamuogopa Nasibu au?
Nilikuona tangu nikiendaga cheka tu unanitumia DM. Mkaka umemwona? Mkaka mzuri, mkaka anavutia. Kumbe kampeni yako unataka mimi niwe bwanangu yeye sasa. Una matatizo sana wewe.
Sasa mnaficha mpaka lini?
Hebu niache.
Si mweke wazi tu sasa hivi zama za ukweli na uwazi. Wewe ukificha wenzako kuna watu wanamtolea macho shughuli zako, weka wazi.
Naomba niache, nimeshakwambia.
Maex wote wapate viungulia.
Nimekwambia hivi Juma, unanichosha mie, nataka niende zangu kazini. Koi best friend wangu, hamna kilichozidi wala kilichopungua.
Na Joy Master shemeji yako.
Joe Master rafiki yetu, kama we rafiki yako.
Haya, nitakupigia simu.
Tena una matatizo.
Pike chai Koi.
Kuhusu pia. Unanikeraga mimi wewe. Na nitakumind.
Wala mimi nikurekodi wewe BFF my sweets.
Hey. Yaani jiwekee X mapema kwamba yani sasa hivi umbea wako unauyo kuleta mpaka kwenye familia.
My sweetheart, mimi tena nikurekodi. Nataka nini?
Yaani jiweke, ukinirekodi yani jiwekee X kabisa mapema.
Ya nini? Ya nini mimi nikurekodi wakati unajua tulipotoka?
Nakwambia hivi. Usinitafutie matatizo na ndugu zangu wa karibu.
Hamna. Ndugu zako kina nani na Mama Dangote.
Hebu naomba niache bwana, kwa heri.
Haya, baadaye BFF.